Viongozi wote wa serikali katika ngazi ya tarafa, kata na vijiji kuhakikisha kwamba mnatoa ushirikiano wa kutosha kwa machifu, kwa sababu machifu wanafanya kazi kubwa. Kama kuna mtu amemuona anaipotosha jamii, anavunja amani, anakiuka sheria, anaenda labda kwa mfano anaenda kukata miti ovyo, anaenda kuchafua vyanzo vya maji, machifu wakiwaona wakija kwenu wapeni ushirikiano, kwa sababu serikali ndio inakemea hilo jambo kila siku. Sasa kama chifu yeye anaona hapa kuna uharibifu wa mazingira, alafu viongozi wa serikali mnawavunja nguvu, hiyo mimi siwezi kuivumilia. Na nataka tu ishie hapa hapa, sitaki tena nije nisikie kwamba kuna viongozi wa serikali ngazi ya kata, ngazi ya vijiji wameshindwa kutoa ushirikiano pale ambapo wanaona kwamba machifu wanaona kuna maovu yamejitokeza, wanakemea, alafu sisi watu wa serikali tuonekane sisi ndio tunachekelea. Hiyo haijakaa sawa. Kwa hiyo naelekeza, naagiza kwa viongozi wote katika ngazi ya kata kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wetu wa mila kuanzia ngazi ya vijiji, kata, kwamba wanapewa ushirikiano pale ambapo tunataka kutatua kero wote kwa pamoja, tunashirikiana kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hatuna sababu ya kugombania fito, isipokuwa kila mtu atafanya kazi kwa mipaka yake. Kiongozi wa mila atafanya kazi kwa mipaka yake ya kimila, na wewe wa serikali utafanya kazi yako kwa mipaka yako ya serikali. Lakini mwisho wa siku sote tunatakiwa tufanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo na zenyewe zinaongozwa na katiba yetu ya nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano.